Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo Ghana ni nchi maarufu kwa uzalishaji wa kakao, kiungo kikuu kwa utengenezaji wa chocolate. Asilimia 20 ya kakao kutoka Ghana inauzwa katika soko la dunia na serikali imetangaza mipango ya kuongeza mapato kutokana na zao hilo. Hata hivyo, mashamba ya kakao yameharibiwa kwa ridhaa au bidhaa au bila ridhaa ya wakulima, huku wamiliki wa mashamba wakisitisha ukodishaji wa mashamba na kuamua kupanda mazao mengine au kuanza uchimbaji wa madini. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu aliye mashariki mwa Ghana, Stacy Nota.
Katika eneo hilo ambako ni maarufu kwa ulimaji wa kakao nchini Ghana, eka za miti ya kakao zimeharibiwa, na kutokana na hatua hiyo, hivyo basi maisha ya wakulima ambao wamekuwa wakijitahidi kwa miaka mingi kulima na kupanda kakao katika ardhi ambayo binafsi hawaimiliki au hawana udhibiti mkubwa, ndoto zao nazo zimepotea. Mkulima Amaserwa amekodisha ardhi huko Asikesu, lakini anasema bila kutarajia ardhi hiyo ambayo alikuwa akiitumia imeuzwa. Mwezi huu ardhi hiyo imesafishwa kabisa ili kufungua njia kwa ajili ya ufugaji ng'ombe.
Ɔbaa besiaba, mabrɛ me ho agye obi asase ama madi agyapade.
Mwanamke kama mimi nimepata tabu kuweza kukodisha ardhi ambayo nilikuwa naitumia kwa zao la kakao, minazi, mitende na ndizi kwa ajili ya maisha yangu na watoto na wajukuu zangu, lakini kila kitu kimeharibiwa.
Seesei a kokoo no yɛsɛ yɛbɛdwira gu. Madua mbɛ, kube, ne nyinaa yɛdwira gu. Me daakye nso no, menim sɛ daakye bi, ɔno na me so mebɛbɔ aberewa fam a mɛtumi de ahwɛ me ho.
Fidia aliyolipwa haitoshi na hivi sasa hafahamu ataihudumiaje familia yake. Bahati mbaya nyingine imemkuta David Sevo, pia amepoteza ardhi yake na ameambiwa kuondoka katika nyumba ambayo iko karibu na shamba ambalo limeharibiwa.
Oh, about 2 weeks now, I've not slept before.
Kwa takriban wiki 2 sasa sijalala vizuri.
Because all what I've done in my lifetime has gone forever.
Nafikiria na kufikiria sana kwa sababu yote ambayo nimefanya katika maisha yangu yamepotea moja kwa moja.
And it's like I'm alive, but I'm dead.
Ni kama vile nimekufa.
Sekta ya kakao nchini Ghana inasimamiwa na bodi ya serikali ambayo inapanga bei kwa wakulima wa kakao kwa mazao wanayouza. Mapema mwaka huu Ghana iliongeza dola 400 ada ya tofauti ya mapato kwa tani moja ya kakao inayouzwa sokoni. Lengo kuu lilikuwa ni kuboresha hali ya maisha ya wakulima wa Ghana. Hata hivyo, rais wa chama cha wakulima Nana Obadi Boateng Bonsu anasema kuhakikisha hali endelevu kwa wakulima wa kakao Ghana kuna maana ya kulilinda zao hilo ambalo analitegemea kwa kiasi kikubwa.
Cocoa is Ghana, and cocoa is the life of the people of Ghana, because this thing that is I'm holding now here represents the economy of this nation, because they say the backbone of our economy is agriculture, and that is cocoa.
Kakao ni Ghana na kakao ni maisha ya watu wa Ghana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho nimekishika hivi sasa kinawakilisha uchumi wa taifa hili, kwa sababu wanasema ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu, nao ni kilimo ambacho ni cha kakao.
So you're talking about the backbone of our economy, and at the same time, talking about the backbone of our economy, and at the same time destroying it.
Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu uti wa mgongo wa uchumi, halafu wakati huo huo unaoharibu huo uti wa mgongo, inashangaza.
Wakulima wamepoteza ardhi yao na hili ni tatizo kubwa sana. Wasimamizi wa zao la kakao Ghana wanasema mara kwa mara miundo ya umiliki ardhi ndiyo swala kuu, ambapo wakulima hukodisha ardhi kutoka kwa machifu ambao baadaye wanaichukua ardhi hiyo wakipata habari kuhusu maendeleo mengine yanayoweza kufanyika katika mashamba hayo. Huku idara inayosimamia zao la kakao wakifanya kazi na machifu kupambana na utaratibu huo, lakini hawana haki ya kuambia wamiliki ardhi nini cha kufanya katika ardhi zao. Maafisa wanasema wanatoa uwakilishi wa kisheria kwa wakulima kuzungumzia viwango vya fidia. Khadija Riami, VOA, Washington.